Bwana, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki kindakindaki wa Da Young Africa, ambapo inasemekana leo Simba Sport Club jana wangeibuka na ushindi, usingeziona jezi kama hizi, wao pia wangevaa nguo za kawaida. Kwa tafsiri hiyo, maana yake waliovaa nguo za kawaida ni Simba Sport Club. Sijui wewe mtazamaji ndio unajua. Nipo na shabiki hapa wa Da Young Africa. Kaka, inakuwaje?
Safi kaka, habari yako kaka?
Salama. Siri ni nini? Naomba unijuze siri ya nyinyi kuwakanda wenzenu wakubwa wenzenu goli nyingi tano. Tano ni goli nyingi sana ambazo wanastahili kupigwa mtoto, lakini nyinyi mmewapiga wakubwa wenzenu. Siri ni nini?
Siri kwanza ni kujua Yanga sasa tunajua sana mpira, tunapiga mpira mwingi. Pili, siri nyingine ni kukata mdomo wa Simba. Simba wanaongea sana. Nimecheza klabu bingwa hapa na timu moja nikamfunga goli 5, akasema wale hawana viwanja, wale ni wakimbizi. Alikula goli 5 huyo. Akaja KMC kwenye ligi kuu akasema hajui, alikula 5 huyo. Akaja JKT kwenye ligi kuu wakasema JKT alikula 5, akasema hajui. Leo hii nimemfunga Simba goli 5, nimekata mdomo, yani nimeziba mdomo.
Mzizi wa fitna.
Nimeziba mdomo. Je, na yeye mbovu? Yeye hajui? Au yeye mkimbizi? Atuambie anatokea nchi gani Simba bwana?
Wamesema leo watatoa sababu kwamba kwa nini jana ilitokea hali halisi kama hiyo.
Watoe sababu na tunachokitaka hata Bakola wakapigane huko, si hatujui hayo. Watajuana wenyewe, sababu si watajuana wenyewe. Hata Bakola wapigane Msimbazi huko.
Lakini Kibu Dennis ametimiza azma yake ya kuendelea kuwakanda Da Young Africa. Mnaonekana nyinyi mnatepweta kwa mtu mmoja anaitwa Kibu Dennis mkandaji. Hilo likoje hapo?
Tulikuwa na mtu wa kuitwa Mayele. Huyo Mayele nadhani ni mechi mbili tu alikuwa hajawafunga Simba, lakini kila mechi alikuwa anawafunga Simba. Sasa sisi tutamzungumziaje naye? Na pia kuna Nzengeli ameanza ujana kuwafunga Simba, na kila mechi akikutana na Simba ni kuwapiga tu, sio Kibu. Aziz Ki kapiga mara kibao. Kapiga mara mbili mara tatu, sio Kibu. Kibu nani bwana?
Kibu nani sawa. Inasemekana kwa upande wa historia kuna mwiko bado haujavunjika pale. Washawapiga 6-0, 5-0. Nini mmepiga 5-1, kuna moja limerudi pale. Kwa maana hiyo wao bado wako kifua mbele, wanasema bado sisi wale jamaa zetu hawajavunja mwiko wetu. Unalizungumziaje hilo swala?
Mwaka 1974 Yanga 5 Simba bila. Mwaka 1976 6 Simba Yanga bila. Ndo tunaenda mdogo mdogo. Tunaenda mdogo mdogo. Tumewafunga goli 5. Mechi inayofuata tukikutana nao, na mimi ninamwomba Mwenyezi Mungu Zanzibar tukakutane Zanzibar kwenye Mapinduzi kabla hatujafanya usajili, anakula 8.
Anakula
Anakula 8. Akae miaka 40 ama 50 kuzitafuta goli 8. Anakula 8.
Goli 8 mzee, goli 8 Simba Sport Club, mkubwa mwenzio anampiga goli 8.
Arsenal alikula 8 na Manchester United. Mane akala 7 na Liverpool. Juzi tu hapa tumeshuhudia, kwani wao na Simba nani mkubwa?
Lakini siku za usoni mnakwenda kucheza na Al Ahly ambao wao pia walicheza nao na hapo nyuma linong'oneza kuwa wale ndo dabi yao kwa sababu wote ni wakubwa wa Afrika. Unalizungumziaje hili? Ni salamu kwa Al Ahly?
Hii inaweza ikawa ni salamu kwa Al Ahly, alafu pili inaweza nikasema kwamba Al Ahly hiyo wenyewe jana, najua Al Ahly walikuwa wanaangalia game na wamejiuliza kwa nini Simba mimi sijamfunga goli 5 nakuja kufungwa nao, lazima watakuwa wanatetema. Yaani Al Ahly huko aliko salamu zimemfikia, anaiona Yanga hii iliyocheza fainali ya shirikisho na Yanga hii iliyocheza na Simba, na yeye Simba akacheza naye, anasuluhu yeye tena kwake. Napiga nje ndani Al Ahly huko aliko Al Ahly, salamu zimfikie, pointi 6 anazo kwangu mimi. Nampiga Taifa, nampiga na Misri, nachukua pointi 6 Al Ahly.
Baba wa soka Afrika wanampiga nje ndani.
Mimi napiga kama Simba, kama Al Ahly ameshindwa kwa Simba, ataweza kwangu mimi? Simba mimi nimempiga goli 5. Al Ahly ameshindwa kwa Simba. Al Ahly ana mpira ule.
Al Ahly hana mpira.
Hana mpira ule, hana mpira ule Al Ahly.
Al Ahly hana mpira ule. Unamzungumziaje kwa sasa hivi kipindi hichi kocha Gamondi? Unaona Gamondi anakupa raha zaidi kuliko zile za Profesa Nabi kipindi kile, au unaona bado hajamfikia Profesa?
Gamondi ni bonge la kocha. Gamondi amekuja hapa Tanzania kuja kumfukuzisha Robertinho. Kwa sababu kwanza hawa ni wapinzani ujue. Robertinho Mbrazili, Gamondi Mwargentina.
Dabi hiyo.
Hii dabi. Kwa hiyo hawa watu ni watu ambao ni wapinzani. Brazili na Argentina ni dabi moja kubwa sana ya kidunia. Kwa hiyo huyu anakuja kumuonyesha kwamba sisi wa Argentina tunajua zaidi kuliko nyinyi wa Brazili. Utatoka hapa kwa sababu kwangu mimi. Gamondi mpaka sasa hivi na Robertinho hapati usingizi kwa Gamondi. Anaomba hata Nabi arudi kwa sababu Robertinho alikuwa anamweza Nabi. Nabi hajawahi kumfunga Robertinho. Hilo mimi nalikubali. Kuanzia huko alikotoka mpaka Nabi walivyokuja kukutana Yanga. Hajawahi kumfunga. Lakini kwa Gamondi huyu Robertinho anakimbia yeye.
Kwa jicho lako la tatu unahisi ni benchi la ufundi ndo limesababisha kuelekea kipigo cha jana, au mchezaji mmoja mmoja pale uwezo binafsi umesababishwa pia kuelekea kutepweta kwa mchezo wa jana?
Niliwaambia tangu mechi ya Tanga kwamba hii mechi ya Tanga yale magoli mawili ambayo tuliwafunga yote yalikuwa ni halali. Sema marefari wa Kitanzania na ndio maana hawaitwi kule kwenda kuchezesha mashindano ya CAF wala ya FIFA. Yale yalikuwa ni halali. Tutakutana kwenye mechi ambayo haina penati, kuna dakika 90. Mtaona. Niliwaambia hiyo mechi tutakayokutana na kupigeni nyingi. Ndio hapa uwezo wa kila mchezaji mmoja mmoja kaka. We mwangalie Max Nzengeli. Mwangalie Zouzoua. Mwangalie mtoto Yao Yao. Yao Yao ana kiwango cha kuchezea Yanga, yule wa kuchezea Chelsea baba. Yule abidi achezee Chelsea. Lakini alikataa kwenda Chelsea, akasema mimi naenda kuisaidia Yanga kwanza. Tumtandike Simba goli 5, wamekula 5. Mchezaji mmoja mmoja, hakuna uchawi. Simba ndo analoga, sio sisi. Sio wachezaji mmoja mmoja, uwezo wanaloga, sio sisi.
Simba ndo Na mvua jana haijawatisha, haijafanya mtepwete.
Walisema kwamba mvua zimenyesha hizi tunawafunga, kumbe zile mvua mpaka jana ilikuwa ni siku ya 5. Ina maana kila siku moja goli moja. Jana ilikuwa tarehe 5. Kila tarehe moja goli moja. Pia nguzo za Kiislamu ziko 5. Wamekula 5-5 tu Simba.
Simba wamekula
5-5 tu. 5-5 tu.
Hatari sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kudhihirisha kwamba wewe sasa hivi ni mkubwa kuliko Simba Sport Club.
Mimi tangu zamani mimi ni mkubwa kuliko Simba, kwa sababu naweza nikakupa sababu zangu za kwamba mimi ni mkubwa kuliko Simba. Kwani ligi ya Tanzania ni nani amechukua vikombe vingi vya Tanzania hapa kati ya Simba na Yanga? Ligi kuu ya Tanzania. Yanga Afrika, si ndio? Sasa itakuwaje Simba awe mkubwa kwangu mimi? Kwa nini awe mkubwa? Kufika robo finali? Kufika robo finali Afrika?
Katazamwa na rais wa soka wa dunia, rais wa FIFA. Ametazamwa na rais wa FIFA jukwani, na rais wa FIFA inasemekana kwamba amekuja hapa, kwa mujibu wa mashabiki wanasema FIFA nzima imekuja hapa kuja kuitazama Simba Sport Club tu.
Sikatai, hata Arsene Wenger alikuwepo pale. Meneja wa Arsenal alikuwepo pale, Arsene Wenger. Sasa yule rais wa FIFA alialikwa. Hata wewe ukiwa na sherehe yako, kama una pesa unampandisha tu ndege anakuja, sio mbaya. Yule alialikwa. Kwani kualikwa nini? Wewe utakataa nani mwaliko? Au katai mwaliko, una uadui gani? Yule alialikwa. Lakini kuniambia kwamba Simba na Yanga eti mkubwa akawa Yanga, hapana. Na pale tumwakosoa Kafu kwamba tulivyopiga Simba goli 5, tumwakosoa Kafu kwamba hii timu ambayo mliichagua iende kule kwenye 8 bora haipo kabisa huko. Haipo kabisa huko. Haikuwa azi zao, haikuwa azi yao kabisa. Azi yao hawa kucheza na kina JKT, kucheza kina Namungo, kucheza na kina Mashujaa, kucheza na kina nani, timu za Tandale hizi wapi? Sio azi ile kule. Na ndio maana alivyoingia tu akatolewa moja kwa moja na timu mbovu kama Al Ahly.
Ndio maana ikadhihirisha kuwa Kafu haijawachagua kwa kubahatisha Young Africa kushiriki katika tuzo za klabu bingwa Afrika.
Nilistahili mimi kwenda kwa sababu mimi nimecheza fainali shirikisho. Nimecheza fainali shirikisho. Shirikisho ni michuano mikubwa ya Kafu. Klabu bingwa ya pili shirikisho. Mimi ndio nilistahili niende pale. Huyu hakustahili aende pale. Na ndio maana nimewaelekeza Kafu. Yaani ile nimewaelekeza Kafu, nimewajulisha kwamba huyu hakustahili kwenda pale.
Alistahili ni Young Africa.
Nilistahili mimi Yanga Afrika niende pale. Nilistahili kabisa. Kuishia robo kitu gani robo? Arsenal amecheza UEFA finali lakini hatambi. Hatambi. Kwa wewe Simba unaenda kuona kikombe gani? Wanaoenda pale wote wana vikombe vya Afrika. Wewe una kikombe gani? Wewe una kikombe gani cha Afrika? Alafu mimi na wewe uniambie kwamba wewe mkubwa, una ukubwa gani? Una kikombe gani cha Afrika? Bora mimi nimecheza finali shirikisho, tena sio finali ya kuanzia robo finali kama wale wakacheza wao 93 timu 8, mimi kuanzia timu 32 mpaka nafika finali. Kafu hakututendea haki.
Kafu hawajawatendea haki.
Ndio.
Shabiki wa Young Africa anasema, analalamika kwamba timu yake ni bora zaidi. Kwa maana hiyo Kafu haijatendea haki, na ndio maana jana wamewaonesha kwa vitendo goli 5 wamewapiga hao ambao waliwachagua Kafu waende wakashiriki AFL African Football League. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea MTV kubwa kabisa Tanzania. Hana la kumalizia, ana la kuongezea shabiki wa Young Africa. Ehe, la kuongezea?
La kumalizia na kuongezea, ninawaambia mashabiki wote wa Lulindi Masasi, mashabiki wa Simba waangalie, mmeiona Yanga.
Mimi ndo wa Lulindi, Omari wa Lulindi, ninaongea Omari wa Lulindi. Mashabiki wa Simba Lulindi, wewe wa michuzi, umeiona Yanga, nimekupiga goli 5, kajipange tena, nimemaliza, tuonana Lulindi. Mechi ya Al Ahly na Yanga nitakuja kuiangalia huko kwa Lulindi, iangalieni na hapa hai watu wote wa Lulindi, mashabiki wote wa mpira wa Lulindi, tutakutana mechi na Al Ahly, nitakuja niangalie hapo hapo.
Mashabiki wa Lulindi, nadhani mmemsikia Omari wa Lulindi. Bwana, mimi naitwa Heri Mpiga Shari, toto la kishua mboga saba zote za majani.